7.
Vyuma vitashuka.
Tarehe 1 mwezi wa 7 dunia inabadilika hii. She, nakwambia hii dunia inabadilika juu chini. Kuna watu mimi nakwambia kuna watu mtaani watadondoka kwa presha. Hamini nachokuambia, mtaani mizoga itadondoka. Na mimi nawaambia Wizara ya Afya, endeleeni kupanua huduma za afya za mioyo. Kuna mioyo tunaenda kuua metabolism, unajua metabolism wewe? Tunaenda kufyatua mioyo yote, mirija yote ya neva ile. Tunaenda kuchukua wachezaji wakubwa. Tunachukua na mabango tunawekea.
Hilo bango hilo inasemekana Msimbazi.
Sisi hapa tunakwambia hivi, tunawasajili wachezaji wakubwa na mabango tunawekea na masingi juu.
Unaona yule bolu yule ni hatari.
Nani?
Yule bolu yule cheza pembeni.
She, sisi level yetu tushavuka blaza. Level yetu sisi na national tuko hivi. Level yetu na Mamelodi tuko hivi. Sisi tunawaza kushiriki mashindano ya vilabu duniani. Hiyo shindano huko lazima uchukue wachezaji ugombanane na national na Mamelodi. Unaelewa? Sisi level ya kuchukua wachezaji wadogo wadogo wa ndani tushavuka hizo blaza. Tunamchukua mchezaji kama unaona Pacome, unaona ni MVP. Unachukua mchezaji kama nani, sijui nani yule mwana mfalme leo na shughuli zake, sijui kama Dube, sijui ni nani. Umeelewa? Sijui jezi namba 17 unaona shughuli zake. Unaelewa? Unaleta wachezaji ambao ni class A barani Afrika. Hatuwezi kwenda kuchukua wachezaji ambao ni daraja B barani Afrika. Sisi hatuko hizo level. Tupo katika CAF Champions League, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuwa washiriki mabingwa ni lazima uchague wachezaji wakubwa wakubwa kwa ajili ya mashindano hayo. Tunahitaji mwaka huu kucheza fainali ya CAF Champions League. Tunahitaji mwaka huu kusimamisha bendera ya nchi, tunu ya nchi, nembo ya nchi katika mashindano ya CAF ni Yanga Afrika peke yake. Kwa jicho la Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, wanatarajia kwa Yanga ndio itabeba mpira wa nchi. Ni lazima tuwete wachezaji wakubwa na wameshindikana duniani. Ikuleta tu katika ardhi ya Tanzania tu. Yes. Na mgomo na migomo ya wafanyabiashara inaisha.
Kumshusha tu mchezaji.
Sio unaleta wachezaji ambao kabisa tu nchi nzima watu wanatabasamu. Unaleta mchezaji tu, bajeti ya Wizara ya Michezo inapita bila kupingwa, sababu wote wanajua yes, huyu anaenda kuleta burudani katika nchi. Unaelewa? Yaani unaleta mchezaji manake hata kama Tanzania wana changamoto ya maisha, wakimwona tu mchezaji wanatabasamu, wanasema yes, tunapata furaha. Na mimi nakuhakikishia Ghalib atawafanya vibaya. Ghalib amesema atawafanya vibaya. Ndio utamjua sasa Ghalib katika mambo ya usajili. Yeye atakwambia tu Yanga bingwa. Utaona kufuru yake, utaona fujo zao na usajili. Yesu analeta sisi tumwacha Saido. Simba akani lulu, akani mfalme amuona Mungu wao. Uongo kweli? Yaani ukienda head to head walikuwa wanamtaka Stephane Aziz Ki. Ghalib amemleta yeye, uongo? Walikuwa wanamtaka Aucho, Ghalib kamleta Aucho. Mo akwepo. Mo akwepo.
Maskauti hawakumuona labda.
So maskati wale she kuna katika Afrika hii kuna mtu asemjua Dr. Aucho. Dr. wa mpira nani asemjua? Tumeleta wachezaji wakubwa, wao hawana fedha. Kama kweli angekuwa na fedha wangejengea Simba ofisi pale Kariakoo. Mpaka leo wana ofisi wasema huyu mtu ana fedha. Ushamsikia Ghalib sehemu yoyote analalamika kuhusu fedha? Ndio kwa akasema Yanga bado ajengea uwanja bilioni 50. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ye miaka yote Simba inaenda robo finali kabingwa barani Afrika na kwambia Simba inapata hasara. Au kumsikia? Mwaka huu Simba ameshinda kwenda robo finali, mwaka huu Simba ameshika nafasi ya tatu, hujamsikia akizungumza. Yaani Simba kaenda robo finali tukabingwa, kwambia Simba anapata hasara. Huyo ni tajiri. Yusufu umemsikia kulalamika kule? Yeye sio tajiri, mtu ambaye ategemea fedha za ulisi hawezi kuwa tajiri. Tajiri yoyote ajitegemeaga ndugu yangu.
Azam FC wanashusha, thank you zimekuwa nyingi kweli kweli. Wanashusha vyuma.
Yes, nafasi ya pili kuu Tanzania bara yupo katika kabingwa barani Afrika. Lazima wote vitu. Yaani unamuona nafasi ya kwanza robo finali kabingwa barani Afrika amezulumiwa, analeta vitu. Wewe nafasi ya pili kuu hujawahi kuingia tatu wa makundi shirikisho wa kabingwa. Kwa nini usilete vitu?
Umempa ushauri nini?
Yusuf rafiki yangu, tajiri mwenzangu. Yusufu Bakhresa ni tajiri mwenzangu, rafiki yangu, lazima nimwambie ukweli. Huku kabingwa ukienda masiara utaondoka hatua za mwanzoni tu kama ulivyokuwa shirikisho. Huku kabingwa ni lazima watu wachezaji wakubwa. Na Yusufu akasema hata wachezaji wakubwa. Yes, unaona analeta vyuma kutoka Colombia, wanaleta watu. Unaelewa? Sasa huyu anasajili kwa ajili ya klabu Bani Afrika. Yanga Afrika anasajili kwa ajili ya klabu bingwa Bani. Simba anasajili kwa ajili ya shirikisho.
Na ligi kuu.
Yaani shirikisho si maana yake ndio nafasi ndio kwa ajili ya ligi kuu. Unaelewa sisi? Kwa hao ukichukua klabu bingwa na shirikisho, klabu bingwa ni kubwa kuliko shiriki. Kwa Simba maana yake ataenda kushika nafasi yake ya tatu mpaka nafasi ya tano, kwa sababu mwenzake anachukua wachezaji wakubwa kwa ajili ya klabu bingwa, yeye kwa ajili ya shirikisho.
Kwa kumalizia, jezi namba 17.
Jezi namba 17 tunasema hivi, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Karibu.